Kesha la asubuhi, Mei 16. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninakushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kujifunza neno lako siku hii ya leo. Asubuhi ya leo tunapenda kujifunza somo hili. Tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Tulinde, tupe nguvu, tufariji na uendelee kutuongoza sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Somo la leo linasema mabadiliko ya ajabu ya tabia. Imejengeka katika Zaburi sura ya 17 na ile aya ya 15. Neno la Mungu linasema, bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Yesu alikuja kurejesha ndani ya mwanadamu sura ya muumbaji wake. Hakuna mwingine isipokuwa Yesu awezaye kufanya upya tabia ambayo iliharibiwa na dhambi. Alikuja kufukuza mapepo yaliyokuwa yametawala dhamira. Bwana Yesu anafanya majaribio juu ya mioyo ya wanadamu kupitia maonesho ya huruma yake na neema nyingi. Anafanya mabadiliko ya ajabu sana kiasi kwamba shetani pamoja na majivuno yake yote ya ushindi, pamoja na muungano wake wote wa uovu uliounganishwa dhidi ya Mungu na sheria za serikali yake, anasimama akiiona kama ngome isiyoweza kushindikana kwa ujanja wake na udanganyifu. Kwake ni siri isiyoweza kueleweka. Malaika wa Mungu, maserafi na makerubi, mamlaka zilizoagizwa kushirikiana na mawakala wa kibinadamu, wanaangalia kwa mshangao na furaha kwamba wanadamu walioanguka, waliowahi kuwa wana wa ghadhabu, kwa njia ya mafunzo ya Kristo, wanaoendeleza tabia kwa mfano wa uungu ili kuwa wana na mabinti wa Mungu, kutenda sehemu muhimu katika kazi na raha za mbinguni. Walitakaswa katika tanuru la mateso. Kwa ajili ya Yesu walivumilia upinzani, chuki, uzushi. Walimfuata kupitia mapambano makali. Walistahimili kujikana nafsi zao na kupitia masikitiko machungu. Kwa uzoefu wao wenyewe wenye uchungu walijifunza ubaya wa dhambi, nguvu zake, hatia yake, ole wake, na wanaitazama kwa chuki. Hisia ya kafara isiyo na kikomo iliyotolewa kwa ajili ya uponyaji wake inawanyenyekeza machoni pao wenyewe na kuijaza mioyo yao shukrani na sifa ambazo wale ambao hawajaanguka kamwe hawawezi kuzithamini. Wanapenda zaidi kwa sababu wamesamehewa mengi zaidi. Wakiwa washirika wa mateso ya Kristo wanafanywa kufaa kuwa washirika pamoja naye wa utukufu wake. Katika usafi wao usio na waa na utimilifu usio na doa, Kristo anawatazama watu wake kama thawabu ya mateso yake yote, kufedheheshwa kwake na upendo wake na nyongeza ya utukufu wake Kristo, kitovu kikuu ambamo utukufu wote hupatikana. Hii ni Mei 16 na mada inasema mabadiliko ya ajabu ya tabia. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.